Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Na hili Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuwa akilisema sana, akisema ad-dua huwa al-ibada, dua ndio ibada yenyewe. Aliposema neno haya mjumbe wa Allah rehma na amani zimshikie juu yake, fa asbah yatlu qawla Allahi ta'ala, akawa anaisoma aya tukufu ya Allah kuonesha kwamba ibada zote msingi wake mkuu ni dua. Dua kwa maana ya maombi ni kilele cha Muislamu kuonesha yeye ni kiumbe anayetegemea, hana aliwezalo, ila atahitaji msaada na nguvu ya Allah tabaraka wa taala ili afanikiwe. Kwa hiyo lolote lile humkimbilia Allah kwa kumuomba jambo hilo. Kwa hiyo anayekuwa haipo hivi, manake huyo si muumini, si muwahid, hampokeshi Allah tabaraka wa taala, yeye ana vingine ambavyo anavitegemea. Kwa hivyo mtu kama huyu atakuwa dhalili katika ulimwengu huu na akhera atakuwa katika adhabu mbaya sana. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale wanaojivuna wana viburi hawataki kuniomba mimi Allah tabaraka wa taala, wao wanategemea akili zao au viumbe wengine na hawana msaada kwa wao, wanafanya hayo, basi sadkhuluna jahannama dakhirina, wataingia katika moto wa jahannam hali ya kuwa wakiwa ni madhalili. Na tukaona pamoja na dua ndo msingi katika ibada za mja, tukaona dua hasa inayoombwa na yule muumini asiyekuwa na shirki aliyemtegemea Allah na akaamini ya kwamba hakuna aliwezalo hilo isipokuwa ni Allah, ndani ya moyo wake akaamini hilo, akaomba kwa unyenyekevu mkubwa sana, basi Allah tabaraka wa taala huleta nusura kwa upande wake, kama ilivyo kwa Waislamu walipokumbana katika vita vya Badri. Haikuwa matarajio kupigana, lakini wao wakajiandaa na wakaja kwa ajili ya mapambano, lakini waumini wakamwelekea Allah tabaraka wa taala moja kwa moja na kumuomba sana Allah tabaraka wa taala katika jambo hili. Allah akawapa nusura. Kwa hiyo Allah akawatelemshia nusura wao waumini na bishara za wao kuwa na nusura. Allah tabaraka wa taala akawapa usingizi, kuondoshea hofu wawe na ujasiri na uthubutu, lakini wakateremshiwa malaika kwa wingi sana ambao walikuja kuwapa sapota wao na kupambana. Hakuna vita ambavyo malaika walishiriki kikamilifu kupigana, si kuongeza idadi tu, bali kupambana hasa ni katika vita vya Badri. Allah tabaraka wa taala akawa ananong'ona na malaika, wapeni nguvu hao, mimi nateremsha hofu au naingiza hofu katika nyoyo za hao makafiri. Kwa kweli makufari walipigwa sana, walipigwa sana. Faduribu fawqa al-a'naq waduribu minhum kulla banan, walipigwa, walicheza kichapo kibaya sana. Wapigeni kwa maana kateni shingo zao, ondoeni vichwa, na kwa tafsiri nyingine vipigeni vichwa hasa, fawqa al-a'naqi, juu ya shingo, manake vichwa vibondwe, na wapigeni kwenye kila kiungo na kwenye ncha, ili kuvunja nguvu yao, wawe tena hawana uwezo tena kupambana na nyinyi. Na hilo limetokezea, na wameshinda Uislamu, na makafiri wameshindwa, wamepigwa, wakoleuliwa, waliokoleteka huko, waliokimbia. Alhasil kama Waislamu katika vita hii walishinda, tena ushindi uliokuwa mkubwa sana. La msingi tu ni kuangalia ni kipi ambacho nyenzo kwetu sisi ya msingi ambayo tuwe nazo ili tuwe na uthubutu kama hawa wenzetu basi. Kwa hiyo aya ambazo leo zinaendelea, Allah tabaraka wa taala anasema dhalika biannahum shaqullaha wa rasula, hayo ya wao kuadhibiwa na kunyanyaswa kiasi hicho si kwa jambo jingine, bali wao walimwasi, kwa maana walikataa kumfuata taratibu na sheria za Allah, Waliasi na wakakataa kufuata mwongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhalika, yamewasibu hayo ya kudhalilishwa kiasi hicho, kushindwa katika vita kwa kuchezea kichapo kibaya sana, wengine kuuliwa, si kwa jambo lingine, bi annahum shaqu llaha wa rasula, kwa sababu wao walimpinga Allah tabaraka wa taala, wakampinga na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hawakutaka kufuata yale ambao wameelekezwa wafuate kama viumbe walioumbwa na Allah, lazima wafanye hivi. Kwa hiyo ikawa ni sababu yao ya kuadhibiwa kiasi kama hicho. Allah anaendelea kusema, si hao tu makafiri waliompinga, waliomwasi Allah, wakamwasi mtume wake, wakakataa kufuata taratibu ambazo wameletewa na Mola wao na mwongozo ambao ukawekea mtume wao kwenda kumwabudu Mola wao. Basi yeyote atakayethubutu kwenda na mkondo kama huo, basi na yeye atastahiki adhabu. Waman yushaqiqi llaha wa rasula, basi yeyote, waman yushaqiqi llaha, man harfu sharti, yushaqiqi ni fi'l mudari majzum bi iman, ambaye ni fi'lu sharti, ni kitendo kinachoonyesha ushuruti. Jawabu lake litakuja mbele. Waman yushaqiqi llaha, na yeyote ambaye anayempinga Allah, anayemwasi Allah wa rasulahu, na akamwasi mtume wake, amemkataa Allah na amemkataa mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, fa waqia lijawabi sharti, fa inna Allaha, basi hakika Allah tabaraka wa taala, shadidul iqabi, ni mkali wa kuadhibu, ni mkali sana wa kuadhibu. Shadidul iqab. Allah ni ghafurur rahim kwa mja mtiifu, msikivu, mwenye kurejea kwake, anapoambiwa amekosea akajirudi, basi Allah ni ghafurur rahim, ni mwingi wa msamaha kweli kweli na mwenye huruma sana. Lakini kiumbe anapokuwa mkaidi, ameelekezwa, amefahamu, lakini amekataa kwa utashi wa matamanio nafsi yake, basi akabaki hivi wanavyotaka yeye mwenyewe, basi upande mwingine Allah shadidul iqabi, Allah ni mkali wa kuadhibu. Makureishi waliyakinisha, walikubali kwamba huyu ni mjumbe wa Allah kweli, si mchezo. Lakini kwa sababu ya nafsi zao na kwa sababu ya dunia yao na riasa wanaitaka wao, wakaendelea kumpinga ili kumaintain mamlaka na hadhi zao, basi hawana jingine. Wakaandaa jeshi kuja kupambana na hawa Waislamu. Hakuna jingine, ni kutetea dunia yao tu na hadhi zao. Basi Allah tabaraka wa taala aliwaadhibu kupitia hao waumini. Jamani, nataka ieleweke vizuri. Allah tabaraka wa taala ana uwezo na ni nguvu yake mwenyewe kuwaadhibu hawa viumbe pasina kutumia mikono ya viumbe hawa waumini, kama ilivyotokezea kwa Abu Lahabi, kapata maradhi ya al-adas. Maradhi haya ni hatari, yanapelekea mgonjwa kuoza huku anajiona, anatoka funza huku anajiona, na anaambukiza kiasi ambacho watu hawako tayari kukusogelea weye. Kwa hiyo unakosa msaada na huku unateketea. Kwa hiyo Allah alikuwa anaweza akaamua hili, makufari wote akawapa maradhi haya, wakakaa kitako chini, wakafa katika hali kama hii. Lakini kwa hekima yake akaacha wakutana waumini wapambane. Mmoja katika sababu waliwadhalilisha, waliwatesa sana hapo nyuma. Sasa Allah anataka na wao waumini sasa na wawalipize na wao waadhibu kwa mikono yao, waone ule unyonge waliokuwa nao uondoke, na waone kwamba jamaa si wanyonge, wana uwezo, waogope, wape heshima yao. Lakini wakati mwingine kupoza lesononeko la waumini kwenye nyoyo zao, kwamba akionekana mwenyewe katumia mkono wake kumwadhibu kafiri na akaadhibiwa kweli kweli, anatulia. Kwa hiyo wakawadhibu, wakawa katika hali ya ngumu. Sasa na sisi tunatahadharisha Makafiri wafuatao wenye mfano kama huo na wale Waislamu watakaokiuka wakaenda nyendo za makafiri kama hivi, wakakataa kufuata mwenendo wa Allah, mwenendo wa Mtume salama kwa amri ambayo Allah ameagiza, Mtume akaelekeza, wakataa kuitekeleza, basi mwenendo ndio ule ule. Fa inna Allaha shadidul iqabi. Jawabu la man yushaqiqi Allaha wa rasula fa inna Allaha shadidul iqabi, hakika Allah tabaraka wa taala ni mkali sana wa kuadhibu, hakuna wa kuweza kuzuia adhabu yake atakapoamua kuadhibiwa kwa sababu ya uasi huu. Anasema dhalika alwaqi bilkuffar bilqatli wa darbi alatraf, hayo yaliyotokea kwa upande wa makafiri kwa kuuliwa na kupigwa katika ncha zao. Sababu ya wao kuadhibiwa hivyo, annahum, kwamba wao khalafu llaha wa rasulahu, wamemkhalifu Allah na mtume wake. Bas, dhalika biannahum shaqu llaha wa rasula, shaqu llah, shaqu ay khalafu, khalafu llaha wa rasula, wamekwenda kinyume na Allah na mtume wake. Falam ya'tamiru bima umiru bihi, hawakuweza kuyatekeleza yale walioamrishwa na Allah kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakuweza kuyatekeleza hayo. Walam yantahu amma nuhu anhu, na hawakuweza kuacha yale ambao wamekatazwa kwamba msifanye, acheni hili silo halifai. Wao hawakukatazika, waliendelea kufanya hivyo hivyo kwa inadi. Bas, waman yukhalif Allah, basi yeyote atakayekwenda kinyume na Allah tabaraka wa taala wa rasulahu, na mtume wake, fi dhalika, katika jambo hilo, fa inna Allaha shadidul iqabi lahu fi dunya, kwani Allah tabaraka wa taala ni mkali wa kumwadhibu yeye hapa duniani, bilqatl wal asr, kwa kuuliwa na kutekwa, kudhalilishwa, kuwa duni, wa bil asr, bilqatl wal asr, wa fil akhirati binari, na akhira wataadhibiwa kwenye moto mbaya sana, moto wenye adhabu kali, na ni adhabu ya moto wa Jahannam. Duniani kichapo hicho, kifo, idhlali, mateso, wala yuthiqu wathaqa ahad, lakini akhira ataingia katika moto iwapo atachapwa akafa hali ya kuwa kafiri, moto unamsubiri. Iwapo atatekwa lakini akadhalilishwa, mwisho siku akasilimu akarudi kwa Mola akawa mnyenyekevu, basi itakuwa kichapo ndo mwisho. Mbele ya Mungu atakuwa na amani kubwa. Sharti atubie kabla ya kufa, arejee kabla ya kufa, atakuwa salama mbele ya Allah. Kinyume chake hatakuwa salama kabisa. Dhalika biannahum shaqu llaha wa rasula, hayo yamewapata ni kwa sababu wao wamemwasi, wamekwenda kinyume na Allah na mtume wake. Waman yushaqiqi llaha wa rasulahu, na yeyote ambaye anayekwenda kinyume na Allah na mtume wake, fa inna Allaha shadidul iqabi, basi hakika Allah tabaraka wa taala yeye ni mkali wa kuadhibu. Dhalikum, dhalikum imekuja kum kwa sababu wanaoambiwa ni wengi. Kama anaambiwa mmoja ni dhalika, mwanamke dhaliki, wawili dhalikuma, wengi dhalikum. Kwa hiyo dhalikum fadhuquhu, hiyo adhabu ambayo imetajwa, ambayo Allah tabaraka wa taala ameiharakisha kwenu hapa duniani, adhabu hiyo fadhuquhu, ionjeni. Fadhuquhu, ionjeni. Lugha hii ni lugha ya kumtia chuki zaidi yule ambaye unampa adhabu hii. Fadhuku, onja, Onja ni test ya kitu kizuri, lakini onja kwa maana niangamie. Ni tahakum bwana, unamtia uchungu zaidi muhusika. Fadhuku, ionjeni adhabu hiyo, adhabu hiyo ambayo imeharakishwa na Mola kwenu hapa duniani, adhabu hiyo ionjeni. Wa anna lilkafirina adhaban nari, na si tu hapa duniani ndo mwisho, watu wote watakaokufa hali ya kuwa ni makafiri, basi pia kuna adhabu nyingine inayofuata mbaya zaidi, nayo ni adhabu ya moto wa Jahannam. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba, ambia onjeni, hatutakuzidisheni nyinyi isipokuwa ni adhabu tu. Inna jahannama kanat mirsada litaghina maaba labithina fiha ahqaba, labithina fiha ahqaba la yadhuquna fiha bardan wala sharaba illa hamima wa ghassaqa jazaan wifaqa innahum kanu la yarjuna hisaba wakadhabu biayatina kidhaba wa kulla shay'in asaynahu kitaba fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Jahannam ipo, inavizia, inasubiri. Anasema inna jahannama kanat mirsada. Kama unamuona mtu amekaa anamvizia adui, anajua adui njia yake anapita hii, anakaa pahala chochoro, anajitega, hamuoni, akitokea tu anamnyaka. Ndivyo jahannama imekaa inasubiri wahusika, inawavizia. Jahannama itauza halim talat, umejaa, fatakul hal min mazid. Lugha hiyo, halim talat ya jahannam, umejaa jahannam, fatakulu hal min mazid. Sitegemei kujaa kabisa kabisa kabisa. Kama kuna watu wanahitajika bado wapo, waje. Jahannam haijai, waletwe. Kwa hiyo moto wa jahannam upo. Nani ambaye ameandaliwa moto huo? Wa anna lilkafirina adhaba nari, na hakika makafiri wao special hiyo lam, wameandaliwa adhabu ya moto wa jahannam. Kafiri yeyote hapa duniani atakayekanusha akapinga maelekezo ya Allah tabaraka wa taala na akafa katika hali hiyo, wa anna lilkafirina adhaban nari. Sasa makafiri aina mbili, kafiru kufra shirki, kafiru kufra neema. Kuna kafiri ambaye tayari ni mshirikina, kamwasi Allah na anamshirikisha Allah, kwa maana kwamba pamoja na maasi anayofanya, lakini bado ana viumbe wanaotegemea kinyume na Allah. Itikadi kwa Allah ni tofauti, kwa hiyo ana ushirikina ndani yake. Kwa hiyo ni kafiri kufra shirki, huyu atakaa motoni na atakaa milele. Ama yule kafiri si mshirikina, ni muwahid, anampokesha Mola, lakini amekuwa na vitendo vya ukafiri hapa duniani vya uasi, lakini havikumfikisha katika haddu kufri ya ile kufru shirki. Ataingia motoni na ataishi motoni, lakini itafika wakati baada ya kuadhibiwa katika kipindi ambacho Allah ametaka adhibiwe, kilele cha Allah ambacho ametaka, anaweza kutoka katika moto wa Jahannam akaenda katika upande mwingine. Hii ni kwa mujibu wa Qur'an na Sunna na msimamo hasa ambao wameukamata Ahlus Sunna wal Jamaa. Wako baadhi ya watu wengine Waislamu wanalipinga ile aliingia motoni hatoki, lakini zaidi ni kutumia zaidi akili, kwa sababu ukiangalia Qur'an inavyozungumza Sura Araf, kuna watu watakuwa baina baina, kuna watu kama motoni watatoka. Kwa hiyo ukiangalia Qur'ani na mafundisho ya Mtume Salama yatupa ishara kwamba muumini atakayekufa lakini ameingia motoni kwa sababu kazidiwa na matendo mabaya, atakwenda lakini hatakuwa milele kama kafiri kufra shirki. Wa anna lilkafirina adhaban nari, na kwamba hakika makafiri wao watakuwa watapata adhabu ya moto wa Jahannam. Dhalikum aladhab almadhkuru lakum, hiyo adhabu ambayo imetajwa kwa ajili yenu nyinyi, ayuha almukhalifuna, Lillahi wa rasulihi, nyie ambao mliokwenda kinyume na Allah na mtume wake, fadhuquhu, ionjeni, muajjala lakum fil hayati dunia, adhabu hiyo ionjeni alikuwa imefanywa haraka, imeletwa haraka kwa nyinyi katika ulimwengu tuliokuwa nao. Wa fil akhirati lakum adhabu nari, na akhira nyinyi mtakuwa na adhabu ya moto jahannam. Wa fil akhira, na huko akhira, lakum adhabu nari, mtakuwa na adhabu ya moto wa jahannam. In mittum ala kufrikum wa inadikum, iwapo mtakufa na ukafiri wenu na mtakufa na inadi yenu, inadi, chuki yenu, uasi wenu, ujeuri wenu, inadi, chuki, uasi, ukafiri wenu, uasi wenu, ikiwa mtakufa nayo hali hiyo, basi in mittum ala kufrikum wa inadikum, ikiwa mtakufa na ukafiri wenu na jeuri yenu ya kukataa sheria ya Mungu, basi adhabu ya moto itakuhusuni. Sasa ndugu zangu watukufu waumini, aya inayofuata Allah tabaraka wa taala anatueleza miongoni mwa sharti za vita, shurut sihhatil qitali, na uweze kufanikiwa. Allah ameweka sharti, zipo sharti, vigezo na masharti kuzingatiwa. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliamini, waangalieni hao zenu walishinda kwa sababu gani? Miongoni mwa sababu za kushinda ni haya waliyafuata, na nyinyi popote pale mlipo fuateni hilo. Mkishindwa hilo mtashindwa tu na mtakuwa mmeingia katika dhambi kubwa sana, kubwa kweli kweli. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha laqitum, pindi mtakapokutana, alladhina, na wale ambao kwamba kafaru, waliokufuru, zahfan, mnakutana nao hali ya kuwa wamekusanyika kwa wingi, yani mujtamiina. Zahfan ay mujtamiina. Neno zahf limetumika hivyo kwa sababu kawaida ya kundi la watu likiwa jingi sana, wakishonana sana, uendaji wao ni sawa sawa na kutambaa. Neno zahfa asili yake ni kutambaa. Wadudu wale wenye asili ya kutambaa wanaitwa azahafat. Wadudu wenye, si kuna wadudu ambao hawaruki, wanatambaa, bingisha mavi, sunani, wako wadudu tofauti wana sifa hiyo. Kwa hiyo ni zahfat. Kwa hiyo imetumika neno zahfa kwa sababu kawaida ya jeshi au watu wanapokuwa wengi, basi huenda kwa mwendo kama vile kusota, kutambaa. Hata gari zikijazana sana katika njia, mwendo wao ni kama kusota, kwa sababu haziendi, kwa sababu zimekuwa nyingi sana kupita kiasi, na watu wakishonana. Angalia watu wanapotoka katika Muzdalifa kuitafuta Jamarati, namna wanapokuwa wengi kiasi ambacho hawaendi, nenda kurudi, manake ukienda unarudi ndusha tena, unakwenda unarudisha tena, lakini ndio hivyo, hatua mtuchu unarudi kiduchu, hivyo hivyo mpaka unafika. Kwa hiyo kwa kuwa watu wengi sana wameshonana, wanakwenda mithili ya kutambaa. Na hawa tumeambiwa Waislamu, enyi waumini, pindi mnapokutana na waliokufuru zahfan, kwa hali ya kuwa wamejikusanya wakawa wengi sana, kiasi ambacho movement yao ya kwenda ni mithili ya wadudu wa kutambaa, hawana mwendo. Hapo sasa, fala tuwalluhumul adbar, tafadhali msiwageuzie migongo. Fala tuwalluhumul adbara, msiwageuzie migongo, kwa maana msije mkatoka mbio kwa kuwaogopa kwa wingi wao wanakufesini, na nyinyi mkawapa migongo mkawakimbia. Wapeni uso, mwelekeane sawa sawa, pambaneni, msiondoke. Waislamu wanasema wataalamu katika tafsiri ya Qur'ani, utakapoona jambo limeambatanishwa na ghadhabu za Allah, litapokiukwa jambo hilo lisifanywe, basi hilo huwa ni miongoni mwa dhambi kubwa.
Kadhalika pia Mtume salama ametuambia katika hadithi ndani sahihi, ndani ya Sahihi Bukhari na Muslim, an Abi Huraira anasema jitanibu saba mubiqati, jiepusheni na mambo saba yenye kuangamiza. Katika hayo watawalli yauma zahfi, Muislamu kukimbia siku ya mapambano ya vita, yaumu zahfi. Naona zahfi ndio hii hapa, siku imeitwa zahfi, vita, kwa sababu watu wamekusanyika kwa ajili ya nyinyi kwa bana, afu nyinyi mkawakimbia. Kosa hilo. Sifa kukimbia sio sifa ya umini, hii ni sifa ya makufari, na Allah tabaraka wa taala anayasema hayo. Sifa isiyo Waislamu, sifa kukimbia ni makufari. Wakati tukisoma tafsiri hapo nyuma, miongoni mwa dua tulisema usingizi ilikuwa ni neema kwa Waislamu kupata relief fulani. Sasa katika watu ambao walionekana muda mwingi wako macho, hawakuweza kulala, Mikidadi, lakini na yeye Mtume salama ilimjia kama usingizi, kama lelepe tu kwa mbali ilimjia, akalala. Hadithi sahihi. Thumma staiqadha mutabassiman, kisha Mtume akaamka alikuwa na furaha kubwa sana. Faqala, alikuwa katika arish, kibanda fulani amekaa, na Abubakar alikuwa katika eneo hilo. Akasema, abshir ya Abubakari, furahia wewe ya Abubakari, hadha Jibril ala thanayahu naqu Jibril, kwenye meno yake haya pembeni kuna vumbi vumbi, kana kwamba ishara kwamba katika mapambano ambayo mtapambana, basi Jibril atakuwa miongoni mwa hao. Salama alivyotoka akawa anasoma aya ya Qur'ani, sayuhzamul jam'u wa yuwalluna ad-dubur. Sayuhzamul jam'u, hao jamaa hao, vita vya Badri wengi, na hii imeteremka katika vita vya Badri, wengi sana wamejikusanya, nyinyi mko kidogo, basi hilo kundi lao hilo litashindwa, litashindwa tena, si kushindwa tu, wayuwalluna dubur, watageuka kupeni migongo wakimbie. Sifa ya kukimbia kwa cha migongo ni sifa ya makafiri, sio sifa ya waumini. Unakimbiaje wewe? Neema hiyo unaikimbia wewe, pepo ya Mungu unaikimbia, janna unaikimbia. Kwa ukiona unaikimbia janna, manake wewe yani umekaribia kwenye ukafiri na ushirikina. Ina maana Mola wako humwamini, kuna pepo huamini, ili sifa za ghaibu huziamini. Kwa hiyo unaona kuna kudanganyana, ukaona ukimbie, hukimbii. Ukikimbia manake ni katika kabairu dhunubi kubwa kweli kweli. Anasema katika tafsiri yetu Al-Mukhtasar fi tafsiri al-Quran, ya ayyuhalladhina amanu, enye mliamini, muamini nani? Billahi, muamini Allah tabaraka wa taala, wattaba'u rasulahu, na mkamfuata mtume wake. Idha qabaltumul mushrikina fil qitali, mtakapokumbana au pambana kutana na washirikina katika mapambano, mutakaribina, aliyekuwa mmekaribiana, fala tanhazimu anhum, msishindo nao, msishindo nao, yani msishindo kwao. Watuwalluhum dhuhurakum, na mkawageuzia wao migongo yenu, haribina, aliyekuwa mkikimbia. Walakin uthbutu fi wujuhihim, kinyinyi mnatakiwa mthibiti kwenye nyuso zao, yani mwelekee, thibitini hivyo. Wasbiru ala liqaihim, na subirini, subirini jamani, subira ngumu lakini malipo makubwa sana. Subirini, ukimshinda wewe una malipo makubwa sana, ukipigwa wewe malipo makubwa, na unapata janna bila hesabu, ukufa shahidi. Tutaki neema hiyo. Fasbiru wasbiru ala liqaihim, msubiri ya kukutana nao. Fallahu ma'akum, Allah yuko pamoja na nyinyi, binasrihi, kwa nusura yake kupeni nyinyi, wa ta'yidihi, na kwa nguvu yake kupeni nyinyi msaada kwa nguvu. Allah yuko pamoja na nyinyi. Kwa hiyo kama hali unayakini nayo, kwa nini ukimbie? Ukikimbia maana miongoni mwa adhabu kubwa, na maana umekosa yakini, hujamuelewa Allah, bado wewe una shaka na yeye, ni dhambi kubwa sana hiyo. Allah anasema wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, basi yeyote atakayewageuzia wao siku hiyo mduburahu, mgongo wake. Yeyote ambaye siku ya vita hiyo akawageuzia wao mgongo wake, jawabu lake liko mbele. Sa kabla ya jawabu umekuja illa, isipokuwa atakayewageuzia mgongo wao, Lakini akawa ana moja katika hizi mbili, hapa ni sahihi. Ya kwanza, mutaharrifan liqitali, kafanya hayo kwa sababu ya mutaharrifan liqitalin. Mutaharrif amemili kwa ajili ya kuelekea kwenye mapambano, sio amemili kwa sababu ya kukimbia mapambano. Amemili kwa maana yawezekana akarudi nyuma kidogo, akageuka kidogo, akaenda kulia kidogo au kushoto. Almuhimu kwamba hilo alilolifanya hilo si kwamba anakimbia vita, ni mbinu na ujanja ambao anautengeneza ili kumwadaa adui ili aweze kummaliza. Hapo sawa. Tunaona hata katika medani ya mapambano kwenye mipira hii, jamaa amechukua mpira na ukokota ule mpira, anajifanya kama anarudi, kumbe harudi, anataka jamaa aje amgeuke aende zake huko, aende akashambulie, lakini anamwadaa kana kwamba akashindwa, anarudi huko, anarisha mpira nyuma, si kwamba labda atakwenda mbele. Ni mbinu za kumfanya adui, nimekosa janja, kwa hiyo sasa narudi na yeye. Sasa adui atakuja kuvamia ile alipata goli lako, kumbe anakuja ushatengeneza mbinu, unaopeleka mbele, meta counter attack, watu wanakwenda kufunga kule, ni mbinu tu. Sasa yawezekana wewe uko kwenye mapambano, lakini ukaonekana kugeuza mgongo wako au kwenda kulia, lengo na madhumuni si kukimbia vita, ni hadaa unaifanya dhidi ya adui yako ili uweze kurudi kwake dhidi yake ummalize. Wakati mwingine wanapokuwa watu wengi sasa wanafanya kama ugeuka hivi, aje mmoja, akija tu unamgeukia hapa unamchapa kichapo, unaona kuna kwenda. Hiyo ni mbinu, hiyo haina tatizo. Kwa hiyo ila mutaharrifan, ila yule ambaye amemili kwa ajili ya kuelekea vita kamili kwa ujanja ili ampige adui vizuri, huyo hayuko makosani. Au mutahayizan ila fiatin, au amegeuka kwenda kwenye kundi lake, kwenda pale kupata nguvu zaidi, kwa sababu ameonekana pengine kwa peke yake, watakuja kumshambulia peke yake wakammaliza. Sasa aende kwenye kundi la wenzie ili wakae pamoja, kwa maana hapo mna tatizo. Illa au mutahayizan ila fiatin, au yule ambaye amekwenda kujiunga na kundi ili waendelee kupambana na hao maadui, si kwamba kukimbia vita, hamna tatizo. Ama kinyume chake, atakayekwenda vitani akakimbia akapa mgongo makafiri, si kwa moja katika mbinu hizo mbili, faqad baa bighadhabin min Allahi, huyo tafsiri ya kwanza amestahiki ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, istahaqa ghadhab Allah. Na tafsiri nyingine, faqad baa bighadhabin min Allah, huyo amesharejea. Sasa alikuwa ameondoka kwenye ghadhabu za Allah, sasa amerejea kwenye ghadhabu za Allah. Manake ameritadi huyo, amekufuru huyo, amerejea kwenye ghadhabu za Allah. Wa ma'wahu jahannam, na makazi yake ni motoni. Wa bi'sal masir, na ni marejeo mabaya sana mja kurejea marejeo hayo. Wa man yuwallihim dhahrahu faran minhum, na yote ambaye atakayewageuzia wao mgongo wake kwa kuwakimbia wao, ghaira mun'atifin liqitalihim, si hakuwa ni mwenye kuwaelekea wao kwa kupambana nao, hakuwa ni mwenye kurejea kuja kupambana na wao, yani yeye amekimbia, si hana lengo hilo. Bi an yuriyahum alfarra, kama kuonyesha wao kukimbia, makidatan minhu, kwa lengo la kufanya ujanja wa mbinu ya kivita. Alharbu khidaa, wa huwa yuridu alkarra alayhim, na yeye kumbe anakusudia kushambulia dhidi yao, anafanya kama kurudi nyuma hivi, kumbe anataka jamaa ajisogeze afu amshambulie. Sawa. Wa yuridu alkarra, anakusudia kushambulia dhidi yao, au ghaira mundammin ila jamaa, au si mwenye kwenda kujiunga na ile kundi minal muslimina la Uislamu hadhira, kundi ambalo liko katika eneo lile pale, yastanjidu biha, akitaka nguvu na nusura, msaada kupitia kundi hilo zao zake.
Kama hayuko katika mazingira hayo mawili, faqad rajaa bighadabi min Allah, huyu amerejea kwenye ghadhabu za Allah tabaraka wa taala, wastahaqahu, ametia zote, na atastahiki kupata ghadhabu za Allah tabaraka wa taala. Wa muqamuhu fil akhirati jahannam, na makazi yake akhira ni katika moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru masiruhu, na hakika marejeo mabaya ni marejeo hayo mtu kurejea katika moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru masiruhu, na marejeo mabaya zaidi ni marejeo yake huyo bwana kwenda kwenye moto wa jahannam. Wa bi'sal munqalabi munqalabuhu, na kwa kweli sehemu mbaya mtu kuelekea ni sehemu hiyo. Sehemu mbaya ambayo mtu atakwenda ni sehemu hiyo. Fasayalamu alladhina dhalamu ayya munqalabin yanqalibun, na watakuja kujua wale waliodhulumu ni mgeuko upi ambao wao watageuka waelekee huko waweze kunusurika. Watajua waliodhulumu ni mgeuko gani, ni wapi pa kuelekea, wapi pa kukimbilia. Kwa kweli wabisa almunqalabi munqalibuhu, na hakika ni katika sehemu mbaya zaidi ni sehemu hiyo ambayo atakayekwenda yeye. Sehemu mbaya zaidi ya mtu kuelekea ni hiyo ambayo atakayeelekea yeye. Waliyadhu billahi min dhalik. Waislamu, huyu ndo Allah, na hizi ndo taratibu ambazo tumeziweka, namna gani sisi tunastahili kupambana na ili tushinde vita tuweje, na kinyume chake itakuwaje? Utafeli duniani na akhera wewe unapata adhabu mbaya sana. Min fawaidi alayati, faida za hizi aya katika paragrafu hii ukurasa huu tuliokuwa nao 178. Anasema fil ayati, katika aya hizi, i'tinaullahi alazim bihali ibadihi almu'minin wa taysiru alasbab allati biha thabata imanuhum. Anasema fil ayati, katika hizi aya tunaona i'tinaullahi alazim bihali ibadihi almu'minin, namna Allah tabaraka wa taala anapojali na kuwa karibu na kutoa msaada wa Allah mtukufu kwa hali ya waja wake wema, wataisiru alasbabi, na kuzifanya wepesi zile sababu, allati ambazo biha tathbutu imanuhum, kwa sababu hizo imani yao inathibiti, wa tathbutu aidan aqdamuhum, na pia nyayo zao zinathibiti. Tumeona baina ya makafiri na Waislamu, hali imekuja ya mvua imenyesha, lakini Allah tabaraka wa taala akajalia eneo ambalo Waislamu wanalikanyaga limekuwa eneo madhubuti, lakini kwa makafiri limekuwa eneo si madhubuti, utelezi, watu hawajishiki vizuri, Waislamu wamekuwa wanajishika vizuri. Hivi ndivyo ambavyo Allah anapowajali na kuwasimamia waumini kwa kiasbabu ambazo kwa sababu hizo imani yao inakuwa imetulia. Thabata imanum wa tathbutu aqdamuhum wa zawalu anhum almakruhu, na kuondoka kwa wao mambo makruhu walikuwa mabaya yenye kukera wanaudhi kwa wao yanaondoka. Wal waswasu shaitania, na wale wasiwasi wa kishaitani. Naam, Allah aliwaruzuku Waislamu, kawaletea mvua ambayo iliondosha kile ambacho walikuwa wanakihofia cha kuwa na hali ngumu katika mapambano. Allah akateremsha mvua iliyopoza ardhi, mvua ikafanya kapata maji, mvua ikafanya kapata kujitwarisha, walikuwa na mazingira magumu. Kwa hiyo hayo yote Allah ameteremsha yalipelekea wao kuondoka yale mambo ambayo wao walikuwa kwao ni kero. Walwasawisu shaitania, na ule wasiwasi wa kishetani ule, maana shetani alikuwa sasa anawatia waka na kuwashawishi kwamba jamani, nyinyi mtashinda tu huko. Basi Allah akateremsha mazingira mazuri ya mvua yalipelekea kuondoka ule ushawishi wa kishetani ambao ulikuwa ukiwaelekea wao.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.